Za imani baada ya kujua walionizunguka ni masnitch. Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi. Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli nina sijui.
Jirani, habari asubuhi bana. Yaani leo nimeamka na furaha kabisa. Huwezi amini jirani, ile barua yangu ya kuomba kazi imetikiwa. Yaani hivi unaniona hapa jirani, mimi naenda zangu huko kufanya interview. Yaani nina raha kabisa jirani.
Shida yako wewe ndugu yangu Zungu, hujui kuweka mambo yako moyoni. Sasa hivi nikuulize swali, wamtambia nani kwamba umepata kazi? Ama ni vile mimi naona niko kwenye wheelchair hapa nimepaki, ndio maana uniletea maneno yako shoboshobo ya kunitangazia kwamba umepata kazi. Sikiliza nikwambie, mimi unavyoniona hapa niko na mandugu kibao huku town kwenye makampuni makubwa makubwa. Usinione nimetulia tu hapa kwa naona mimi ni pimbi. Mimi nikitaka kazi bwana napata leo leo. Kwa hivyo wewe acha shobo na mimi. Na mimi si rafiki yako hata siku moja.
Hilo si la ajabu kwangu jirani, maana mi mwenyewe najuaga naitwaga gundu, alafu sijaenda kwa mganga wala palipopote, napata dili roho safi. Soona kama wewe umesugua kiti unasema mambo ya connection connection, ana hamna lolote, wasugua kiti, mi naenda zangu dili roho safi.
Kazi kitu gani? Kwenda zako huko bwana. Kazi yenyewe hii ambayo umepata bwana, unaniambia nini? Toa ushamba wako hapa. Hata hiyo kazi yenyewe umeajiriwa na bado unisikii. Utazidi tu kuniomba chumvi na sukari hapa. Uniambii kitu, una lolote wewe.
Ah, hizo ni jealous mwanangu. Mi acha niende zangu nkauduke, tabaki na hilo tu.
Pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli nina sijui.
Haya, kweli dunia ina siri. Yaani rafiki yako anakumind hivi umtafutie kazi, alafu wewe ni banga banga la bosi kwa kampuni kubwa hivi. Alafu cha ajabu watafuta wewe mwenyewe mfanye kazi. Si ungelimtafutia huu best yako Stano hii kazi tu. Hapa kuna kitu kinaendelea, so bure.
Tatizo lako unaongea sana. Hapa ni ofisini, sio maskani unapiga gumzo na masela zako. Kuna taratibu zake.
Samahani bosi, ni mdomo tu na shobo. Nisamehe, haitajirudia tena.
Safi kabisa. Sasa kazi yako nilikuitia hapa ni hii. Nadhani hapo tumeelewana. Najua utanizingua kabisa kwa hii kazi. Hii kazi najua ndio unaiweza. Nataka kujua kilichonizunguka na kinachoendelea dhidi yangu. Ni sawa?
Ni sawa bosi, yaani hiyo imeisha kabisa. Yaani weka tiki. Hiyo ni kama pumu imepata mpumuzi. Mambo doro kabisa bosi hapo.
Vizuri. Nadhani kazi yako sasa imeanza. Ni wewe makini sana. Nakuaminia kijana.
Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi.
Ndio maana nimesubiria simu yako mchana mzima huu, lakini sijapata.
Imejaa.
Kumbe uko nyumbani tu ndugu yangu, mbona hujaniambia? Nimengoja simu ya interview kutoka kwa kampuni yenu, lakini kusema la kweli mpaka sasa ndugu yangu sijaona simu kutoka kwa kampuni yenu. Ndio maana nimeamua nije niifuatilie ni vipi kwani.
Kwanza karibu ndugu yangu. Hivi unavyoona hapa, mimi mwenyewe naumiza kichwa. Nilikuwa nafikiria nitakuletea vipi hizi taarifa.
Taarifa gani tena kaka? Kwani si tulikuwa tushaongea hii issue kabisa na ukaniambia kwamba mimi ningoje tu nipigiwe simu niende interview. Kwani imekuwaje tena?
Ndugu yangu, bosi wangu kusema ukweli hata sijui ni nini kimemsibu. Maana nilijaribu kumweka sawa, lakini mwisho wa siku alibadilisha maamuzi. Mpaka sasa hii ndugu yangu, mimi mwenyewe sijajua huyo mfanyikazi ni nani. Maana ilikuwa mimi ndo nimfanyie interview, lakini bosi alibadilisha mawazo, yeye mwenyewe ndo atamfanyia interview. Sasa sijui kumeendaje ndugu yangu. Mimi nasubiria majibu kutoka kwake kwanza.
Majibu gani hayo ndugu yangu utaniambia kuhusu sahihi? Majibu ya kwanza kama yenyewe umeshanifelisha. Mimi naona hapa cha kufanya, heri niendelee tu na mchongo wangu kujifanya nimepata ajali ili maisha yangu yaende vizuri. Lakini ikisema na kutegemea wewe ndugu mzembe, naona stoboi. Mimi acha tu niendelee zangu na maisha yangu. Mimi naona hapa cha kufanya, acha nirudi zangu nyumbani. Manake najua sasa hii ni mida ya yule rafiki yangu kuja kuniangalia. Manake nataka nimnyonye visenti vyake yule. Wacha mimi niende zangu nyumbani, manake itanipitia tena ya kuniangalia hapa.
Sawa kaka, wewe kuwa na subira. Kitokea chochote mimi nitakujulisha.
Subira ya nini tena? Mimi mwenyewe niko single na enjoy. Wewe baki salama hapo.
Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli ni nani sijui. Rafiki wa kweli ni nani sitambui.
Rafiki, rafiki. Nimepoteza imani baada ya kujua walionizunguka ni masnitch. Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi. Unacheka nao una kumbe roho
Bwana Sefu, yule bwana nilimfanyia interview jana, vigezo vyake havikumpendezesha. Ila kando na hilo, nilikuwa na jambo langu nilikuwa nataka kufikishie.
Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki
Sijakuelewa bosi. Ina maana hiyo nafasi bado hajapata mtu?
Ndiyo, kulingana nilivyomwona yule kijana, hawezi fanya ile kazi venye mimi nataka. Kwa hiyo hili swala nakuachia wewe. Hakikisha hiyo nafasi imepata mtu ndani ya huu mwezi.
Ondoa wasiwasi bosi wangu, nitalifanyia kazi. Ehe, ulikuwa umesema una jambo lako wataka kuniambia. Ni jambo gani?
Wiki inayokuja nitaenda livu ya miezi 2. Kwa hiyo nimekuita hapa nikukabidhi kazi utakazosimamia ndani ya hiyo miezi 2 sitakuwa. Hapo kuna kila ratiba utakazozifanya ndani ya miezi 2. Na kuamini na nina imani kampuni yangu itaendesha vizuri kama ninavyoendesha mimi.
Wala usijali bosi wangu, kazi lazima ipigwe. Ondoa shaka kwa hilo.
Nilikuwa nimekuitia hilo. Kwa hiyo kwa muda wote naweza pumzika nikakuachia ofisi.
Ondoa hofu bosi wangu, mimi nikutakie likizo njema.
Nimepoteza imani baada ya kujua walionizunguka ni masnitch. Marafiki wanafiki hawaishi, kila siku wanakufiksi. Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.
Rafiki wa kweli ni nani sijui. Rafiki wa kweli ni nani sitambui.
Rafiki, marafiki.
Da, kweli wewe ni banga la tapeli. Yaani umekuwa kama vile mwigizaji wa movie za Kihindi ama waigiza movie za Musa Banzi nini?
Una nini na mimi lakini wewe? Mbona unifuatilia hivi brother? Sifuate maisha yako. Achana na maisha yangu brother.
Imani kujua zunguka ni masnitch.
Fuata maisha yako. Usinifuatilie mimi.
Ukweli siku zote huwa unauma. Uendelea na maigizo yako, lakini kaa ukijua hakuna marefu yasokuwa na ncha. Shauri zako.
Brother, achana na mimi brother. Emfuata maisha yako. Achana na mimi.
Unacheka nao, unasema nao, kumbe roho zao zimejaa chuki. Kama ulikuwa haujui kwamba rafiki zako ndio wanaokuangusha na kucheka pale mambo yako yakikwama, hao ndio marafiki.